Alright, ni vita maneno ambayo bado inaonekana haikuzima na inaendelea tena. Ni muda mchache mara baada ya Diamond kuwahisi Baba Levo pamoja na Mbosso kwamba huenda wakawa na kitu ama wakawa na ajenda binafsi ambao wamekuwa wanaifanya, na hayo yote yamekuja mara baada ya Baba Levo kutaka Mbosso amheshimu Diamond, ampe respect Diamond mara baada ya kufanya makubwa kwenye ngoma yake ya Power. Sasa na kwenda moja kwa moja kwa kile ambacho alichokijibu Mbosso Khan mara baada ya Diamond Platnumz kutaka unafiki na heshima iwepo baina yake, kwa maana ya kwamba Mbosso pamoja na Baba Levo wasimchezee mchezee. Sasa Mbosso amekuja kwenye Insta story na kujibu hichi ambacho nachokizungumza. Nikimnukuu anasema, mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Ikiendelea kusema anasema tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi, na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu huwa hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Hiyo ilikuwa ni kupitia kwenye Insta story ya mtu mzima Mbosso kujibu kile ambacho kinachoendelea mara baada ya Diamond kuona hawa mbona kama wananichezea chezea. So Mbosso akaona naye why not, inabidi aje ajitokeze ajibu ambacho kinachoendelea. Acha tuone nini kitaendelea kwenye vita hii, nani atashinda, nani atakubali kukaa kimya. Nikumbushe kwamba hii issue yote ilianzia kwenye ngoma ya Power, au sio? Yo, hizi report za ENT. In the today, just call me Diswaga.